Ndotoni tu, ndotoni tu,
Mistari miwili miwili. Aha.
kidogo siku hizi na sisi tuna nafuu, tuna nafuu.
Na kina Irene. Heba nawe kichwani.
Kichwani siko sawa, akili sina, moyoni siko sawa, ila kwa jina mapenzi iwe dawa, nipone mazima, niwe sawa, mzima mzima.
Aha. Let's go. Aha. Kwani baby.
Oh, sugar ni tamu asali, ni tamu hatari, ni tamu sana.
Baby.
Oh, sugar ni tamu asali, ni tamu hatari, ni tamu sana.
Sugar nyingi. Aha.
Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course.
Baby.
You're killing the boy, of course.
Aha, aha.
You're killing the boy. I had to put my life on pause and follow you where you're going.
On board and follow you.
And if I make you my business, I suffer no loss.
No loss.
'Cause I'm in love and it's showing.
Cause what, Irene?
No force, can't separate.
You can't separate from him.
Baby, no love, keep me away. I take you on tour. Pretty baby, I give you something to live for. My girl, extra pressure, baby, when you whine and pause.
Baby.
You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy.
Inalipopiga vigelegele.
Extra pressure, baby, when you whine and pause.
Baby.
You're killing the boy, of course.
Aya, asante sana.
You're killing the boy.
Sasa binti yetu ameshampata kule katikati upande wa kushoto. Kwa heshima aliyotupatia kijana huyu, emu kinalimo wote nyanyuka juu kwanza. Kinalimo, kina Mfoi wote nyanyuka juu, nyanyuka juu kwa heshima yake, nyanyuka juu familia, nyanyuka juu wazazi, Wachaga wote juu, wageni waliko wote nyanyuka juu kwa heshima ya kijana huyu ambaye tunakwenda kumtambulisha mbele ya macho yenu. Wote ukumbi mzima nyanyuka juu kwa furaha. Achia meza yako, achia kiti chako. Maharusi wangu karibuni hapa katikati kwenye white carpet na green carpet kwanza. Yes, sogea. Aha. Baby. Nyanyuka juu wote. Aha. Sio mbele hapa. Baby. Kinalimo weka vigelegele vingi vya shangwe kina Mfoi. Wapi vigelegele, makofi mengi kwa kijana huyo. Anaitwa nani? Hata mimi sijui, utakuja kumuona hapa mbele. Baby. Aha. Let's go. Calling you.
Calling you my world.
Let's go.
Samini, ona wewe leo.
Wengine tunaunga nyuma yao namna hiyo, nyuma yao.
Samini,
Unga nyuma yao namna hiyo. Let's go.
haitimizi ndoto yangu.
Unga nao nyuma namna hiyo.
Tell your mama I go take you to my city.
Hey. Tuma City.
We gon' fly, we gon' ride, picky picky.
Piki piki.
When don't go, when don't zaidi ya rafiki. Let them know, baby, let them know. Tell your mama I go take you to my city. We gon' fly, we gon' ride, picky picky. When don't go, when don't zaidi ya rafiki. Let them know, baby, let them know, let them know, baby. Oh,
Hey. Wapi vigelegele vya shangwe kina mama? Haya wa. Mwambie. You be one.
She don't give me something, go, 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 Roja, Roja, over. I don't even tell you, go, go, like she do me karashika. Make I deliver.
Aya, asante sana.
Me way be John Cena. I say.
Nisikie makofi mengine mazuri ya upendo, vigelegele kina mama, vigelegele vya shangwe. Aliondoka Irene pamoja na timu yake. Hapa mbele amekuja na gentleman. Gentleman huyu sina mamlaka ya kuzungumza juu yake, ni waruhusu kwanza tuketi ili tuweze kusikia sauti ya kinanda kutoka kwa Irene akimtambulisha wake wa moyo, naye alisikika akimtambulisha ifuatavyo. Tega masikio yako wa Tanzania, alafu sikiliza sauti ya kinanda. Karibu Irene.
Asante MC.
Napenda kuchukua nafasi ya kipekee kwa furaha kubwa na kwa kumshukuru Mungu. Napenda kumtambulisha rafiki yangu. Napenda kumtambulisha rafiki yangu, mshikaji wangu, mpenzi wangu, mpendwa wangu, moyo wangu
Amen. Unaona anacheka. Ongeza vigelegele vya shangwe kina mama. Ehe.
na mume wangu mtarajiwa, anaitwa Novatus Emmanuel Constantine Limo.
Ongeza vigelegele vingi vingi kina mama. Cheza naye kidogo. Cheza naye kidogo namna hiyo. Cheza naye. Aha. Mwambie baby. Aha, aha. Mwambie kamusi.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi niliona BASATA akinifungia, theluthi zira nazopata 100%.
Kwa nini Irene? Hiyo theluthi. Shike mkono wa kulia Irene.
Mjusi ukuta wa darasa na uparamia, na kama penzi ni chupa ya bia nipe sana, mlevi niumbeyumbe njia kwa maana mlezi na unanijulia hawana hawawezi na kukuibia
Shike mkono wa kulia namna hiyo. Mwambie kama penzi niwe baby. Aha. Baby. Aha. Shika mikono miwili namna hiyo, mwambie power yake. Aha, aha.
penzi lako mizani mizito naishi
Wachaga, ongeza vigelegele vingine basi. Hey! Anaishiwa Irene.
Penzi lako mizani mizito naishi
Haya, asante sana Mister, nikupatie ili ua sasa, mkabidhi mke wako mtarajiwa sasa, msindikize namna ya taratibu.
Peke yangu, peke yangu, peke yangu.
Aha. Aha. Aya, asante sana. Sasa Mister, umepata kumzawadia zawadi nzuri ya ua ikiwa ishara ya upendo kabisa. Emu Irene, ligeukie, ligeuze namna hiyo ua lako, pata naye picha kwanza ya upendo, pata naye picha nzuri. Alafu taratibu emfanya kama unalinusa hivi kidogo ua lako Irene. Irene, fanya kama unalinusa ua lako kidogo, sikiliza mana marashi mazuri. Oh yeah. Mambo mazuri eh? Aya, asante sana. Sasa Mister, kwa zawadi uliyokuja nayo, Irene naye hakuja kinyonge. Amekuandalia zawadi yake nzuri kwa ajili yako siku ya leo. Nisimnyime nafasi ya Irene. Karibu sana kwa ajili ya zawadi yako.
Mon chéri, t'aime beaucoup. Penzi lako limenasa.
Aya, asante sana. Nikupokee zawadi yako ya ua, nikupatie na kipaza sauti. Karibu. Fanya mchezo kupendwa ni.
Mpendwa rafiki yangu na kipenzi changu, na nimepatia zawadi ndogo ambayo ipo ndani ya hili boksi. Humu ndani kuna vitu vingi. Kwanza nimekuwekea saving katika UTT, mfuko wa kununua vipande kwa uwekezaji ambao unakuwa kwa mwaka kwa 12%, ambao utakuwa kadri tunavyoishi pamoja na tutazidi kukuza kwa pamoja. Nimekuwekea kiasi cha shilingi milioni 2. Na vile vile ndani ya boksi hili kuna baadhi ya vifaa ambavyo vitamsaidia katika kazi zake na shughuli zake za kila siku. Asanteni.
Amina. Makofi mengine mazuri ya upendo. Aha.
Takutuza
Mwambie, mwimbie baby.
I don't care, hawajui nachonipea mpaka na pagawa si mambo ya dawa wenitamu mbaya wala shumbaya ukinigusa tunalegea mwili wote teke.
I don't care. Kwa nini we? Mwimbie baby. We Irene we. We mwaya we. Ana show mbaya. Wachaga hao.
Yani siwezi hata kutembea kama mtoto tete.
Haya, mwambie huyo hapo sasa.
Na nyuma ni Muganda, shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, sura ya Kinyarwanda, nywele ya Kisomali, macho ya Ethiopia, utamu Tanzania.
Huyu mwana we. We Irene we. Huyu mwana nyie. Wachaga piga kelele. Aya, asante sana Irene, tumesikia sauti yako siku ya leo, huenda kawa na maneno ya shukrani. Sasa mtarajiwa wako, tusimnyime nafasi hiyo, lakini pia tusikie sasa sauti yake. Tumesikia sifa zake, tumemuona, lakini bado hatujakariri vizuri sauti yake masikioni mwetu. Patie kipaza sauti. Karibu naye mister.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wakubwa zangu shikamoni.
Marahaba.
Kama mlivyosikia kwa mwenzangu, majina yote hayo da. Mungu ashukuriwe.
Amen, amen.
Nasema asante sana kwa zawadi hii ya pekee, na namwomba Mungu tuendelee kupendana kwa shida na raha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi mengi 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 ya shangwe. Sasa usiku wa leo mister, tumeandaa zawadi ya keki ya ndafu. Wakati huo keki ya ndafu ikiwa inakuja hapa mbele, mimi natamani kidogo tuibie umbea kitu kimoja. Nilikuwa napita zangu pale katikati, kuna mmoja akaniuma sikio akaniambia hivi, MC, wakifika pale mbele hemu wachokonoe kidogo, waulize wale wawili walikutanaje bana, waibie umbea kidogo. Mmetukusanya huko, tumetoka Uchagani, tumetoka Moshi, wengine tupo hapa hapa Dar es Salaam kuja kushuhudia tukio lenu adhimu siku ya leo, lakini hatujui chimbuko lenu limetoka wapi. Hemu kwa sentence chache, karibu sana Irene. Anza na Mr. Hapo. Karibu.
Chimbuko letu, kuna siku alikuja dukani kwa mara ya kwanza, ndio tukaanza kupeana namba. Siku iliyofuata Mungu akaweka wepesi wake.
Ndio. Amen sana. Makofi mengi mazuri Wachaga. Kwa kujazia jazia pia, binti yetu ni wa aina gani? Yaani Irene, unaweza ukamdescribe kwa sentence chache zipi? Yukoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ni mtu wa Mungu. Hiko ndo cha kwanza.
Amen. Amen.
Cha pili ni mvumilivu sana sana sana.
Amen. Kwa nini?
Jue katika maisha ya sasa hivi ukipata mwanamke ambaye ni mvumilivu ni wachache sana.
Amen.
Kukiwa na shida anavumilia, kukiwa na raha mambo yanaenda. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina sana. Amina sana. Mgeukie bebi wako, sema naye, muahidi jambo lolote mbele ya like hii. Sema naye kidogo sentensi chache ambazo ungetamani kumwambia usiku wa leo, Mr. Mtarajiwa. Sema naye.
Cha kumwambia ni nampenda sana sana zaidi ya sana. I love you.
Oh yeah, ongeza makofi mengi mengi na vigelegele basi. Mpatie kipaza sauti Irene. Wakati huo waandaji wa ndafu tafadhali, ningetamani ndafu hiyo iweze kusogea hapa mbele taratibu. Sisi tunateta teta mawili matatu kabla sijawakaribisha Wachaga hapa mbele. Mrs. Irene, Mrs. Mtarajiwa, jazia jazia kwenye pale ambapo mlikuwa mmekutana. Inawezekana kuna kitu alikuwa amekisahau. Karibu.
Kwa mara ya kwanza tumekutana dukani, nilikuwa na mizunguko yangu na vitu nilikuwa naenda kununua kwenye Quantica Performer pale, nikaandika na namba. Kaja tukawasiliana, tukaelewana, na Mungu ni mwema mpaka hapa tulipofikia.
Amina sana. Usiku wa leo pia nawe huenda ukawa na la kumwahidi kumwambia la mwisho mwisho kabla sijawaita Wachaga. Karibu namna hiyo. Wandaji wa ndafu tafadhali, naomba isogee mbele. Wandaji wa ndafu naomba isogezwe mbele, isogezwe mbele taratibu. Karibu Irene.
Cha kumwambia sina maneno mengi zaidi ya kusema nakupenda sana, na naamini Mungu amenipa wewe kama zawadi, na namshukuru Mungu kwa hilo. Nakupenda sana. I love you so much.
Amina sana. Amina sana. Kina Limo ongeza makofi mengi, kina Mfoi makofi mengi.
Best yangu.
Tumeandaa zawadi kwa ajili ya mtarajiwa wako Irene. Naomba waandaaji wa ndafu waweze kuleta ndafu hiyo tafadhali hapa mbele.